Tupo na katibu mtoto wa tauni tawi la Gerezani, tawi la Yanga. Mambo vipi?
Mambo ni mayele, mambo ni kutetema.
Mmekuja hapa, mmekuja kutoa chochote kitu kwa yale ambayo matatizo ambayo yametokea kwa ndugu yenu ambaye amefariki Bi Khadija. Unalizungumzaje swala hili hapa mpaka mmeweza kufika hapa na mmeweza kufanikisha kwa hichi ambacho mmekuja kufanya leo?
Kwanza kwa nijitambulishe kwa majina, naitwa Nasir Ismail, katibu mkuu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kuweza kufika hapa leo kwa ajili ya kuja kutoa pole ya rambirambi. Sisi tumekuja kutoa rambirambi kwa ndugu yetu ambaye ametutangulia na kwa ndugu wa marehemu. Sio kwamba tumenajisibisha kwamba tuna kitu, hapana, ila ni ujumbe kwa wanachama wa Young Africans na mashabiki wengine na matawi mengine kwamba inapotokea tatizo lolote ya Yanga basi tukimbiliane kama sisi tumekuja. Naam, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumetoa kiasi fulani kikubwa au kidogo, lakini lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa wanachama na mashabiki na matawi mengine kwamba inapotokea swala la Yanga lazima tushirikiane kwa hali yoyote na mali, kwa sababu sisi ni miongoni mwetu ambao tunasafiri kwa kuifuata Yanga. Na kwa hiyo hizi inapotokea changamoto kama hizi inapotokea haziwezi kutuvunja moyo kuisupport klabu yetu Young Africans, bali tunahitaji tupeane support na tupeane motivation ili tuendelee kushikamana kwa ajili ya Young Africans.
Kutokana na msiba ambao umemkuta mwenzetu Bi Khadija, kama mwanamichezo, unafikiri ni kitu gani kwa kweli umekiona au umejifundisha, umeona kwamba kwenye michezo watu wanakuwa na ushabiki hivi mpaka hivi tofauti na hivi labda unavyofikiria?
Nilichojifunza ni kwamba klabu ya Young Africans ni kubwa sana, na ni klabu ya Young Africans imebeba mioyo ya watu kiasi kwamba hata kitokea jambo gani la usiku manane mtu analikimbilia. Hicho kikubwa nimejifunza kwamba klabu ya Young Africans ni kubwa sana. Klabu ya Yanga taasisi ambayo imebeba robo tatu ya Tanzania. Na ndio maana mwenyewe shahidi umeona kilichotokea hichi siku tulipokuja kumsikiliza ndugu yetu Bi Khadija, umeona namna tulivyomkimbilia, umati umekuja kwa sababu ya Young Africans. Kwa hiyo klabu ya Young Africans yenyewe imebeba jambo hili, na nikwambia tu kwamba jambo hili tangu limeanza mpaka tumefikia hapa leo, Young Africans tumesupport kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia matawi, mashabiki na wanachama, na alikuja hapa rais wa TFF ndugu Karia, tushirikiana naye.
Ndio.
Kwa hiyo ni ukubwa wetu Young Africans. Kwa hiyo ndugu wanachama na mashabiki wengineo, popote pale tunapokuwa kwamba katika Uyanga, basi kama kuna changamoto yoyote ambayo inahitaji kusaidiana, ni lazima tusaidiane. Kama hivi leo sisi tumekuja kutoa pole kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuwapa faraja kwamba sisi pamoja na wao.
Safi sana.
Naam.